Karibu tena mtazamaji. Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Samburu wamekutana na kukubaliana kuandaa matambiko ya kukomesha ukeketaji mwaka ujao. Haya yanajiri huku siku zikizidi kukaribia kwa lengo la Rais Uhuru Kenyatta kukomesha ukeketaji kufikia mwaka 2022. George Maringa anaarifu zaidi.
Wanasema penye wazee hapaharibiki jambo, na baadhi ya wazee kutoka jamii ya Samburu wamekusanyika chini ya mlima Nyiro kwa shughuli maalum. Madhumuni ya mkutano huu ni kufanya matayarisho ya matambiko yatakayoandaliwa mapema mwaka 2021 kama njia ya kukomesha ukeketaji kikamilifu huko Samburu.
Bayian lainei etemeloko dal ng'ejapa
Wake kwa waume wakajumuishwa kwenye mkutano huu.
Tumekubali kuacha na tunaenda siku tu ndio imebaki ya kuenda kuweka sahihi na kudeclare kabisa hatutafanya hiyo kitu.
Mkutano huu ndio wa mwisho kuandaliwa kabla ya matambiko hayo. Hili linamaanisha kuwa wasichana hawatakeketwa kama ilivyokuwa miaka ya awali.
Kwa hivyo mimi nina furaha mingi sana na ninaona ya kwamba safari yetu ya 2022 ya kumaliza ukeketaji Kenya tumeanza kuona mwangaza mkubwa sana, na Kenya mzima wanajua kwamba tuko na hiyo target na Kenya mzima wanatusaidia.
Mnamo tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2019, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza juhudi za kukomesha ukeketaji nchini kufikia mwaka 2022. Fauka ya hayo, alitia sahihi mswada wa kukomesha utamaduni huo wa jadi. Wazee hawa wamemuomba Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria hafla hiyo mwaka ujao ili ashuhudie hatua hiyo muhimu kwa jamii ya Samburu.
Tumekubaliana, tumepitisha mambo ya kutahara. Ile kitu Wasamburu wamesema jana. Sikia nasema nataka uhuru. Hao walisema nataka uhuru. Mimi naambia nyinyi tu siri tuliongea jana. Nyinyi nasikia tu siku akisema uhuru hatuna university hapa. Nataka sasa kama hatutairi wasijana ajenge sisi university.
And it is also good to be part of history making. Today we are getting a good roadmap for ending FGM and coming to that day whereby we will have a declaration in Kisima. It will be a good thing because our girls will have a future, a chance in this country to fight for their education, to fight for their future.
Reason for this meeting was to negotiate with the elders, listen to the elders, and come up with a commitment towards ending FGM and child marriages.
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, mmoja kati ya wanawake watano hapa Kenya walio kati ya umri wa miaka 15 na 49 wamekeketwa.
yo nkishon naing'ua shumata.
Mkutano huu wa jamii ya Samburu kukomesha utamaduni huo ukiwa ishara ya msemo kwamba dalili ya mvua ni mawingu. George Maringa, KTN News.
Na wazazi katika kaunti ya Kajiado wameonywa dhidi ya kukosa kuwarejesha shuleni wanafunzi wao walio na ujauzito shule zinapo